Igiza na mume wa mtu mara nyingi sana huwa unazingatia vitu gani hasa kwenye kazi?
Tunapokuwa nje ya kamera, wewe ni mume wa mtu. Kamera inapowashwa, napoambiwa action, wewe ni wa kwangu mimi. I don't give a fuck about vitu vingine. Ehe.
Nikaona vichambo vingi sana kwa dadangu Riyama, kwako wewe.
Huko ndipo kwa napataka kuelekea.
Kwa nini akuchambe vile?
Hajiamini. Hajiamini na labda kuna vitu nimemzidi.
Mume wake anahofia.
Mume wake sio type yangu.
Kweli?
Hata dunia ikaumbwa upya, akabakia peke yake katika hii dunia, hana kitu hata kimoja cha kufanya mimi nikamtamani. Yeah.
Kwa nini kama anahisi kama kuna kitu umekifanya ndio maana kwa nini hapani vile?
Nafikiri umri wake umeshakwenda. Kuna vitu anatamani kufanya, kuna nguo anatamani kuvaa hawezi. Kuna vitu anatamani kufanya, akiangalia umri, akiangalia situation ya maisha yake, anaona mwanaume aliye naye labda mbona kamwangalia Marry, labda anamtaka. Mbona anacheka na Marry, labda anamtaka, kwa sababu yeye Riyama hawezi kuwa Marry. Kwa hiyo ifike wakati tukubaliane na wakati kwamba umri ukishaenda ama vitu fulani vikishakupita, fanya vitu ambavyo vitakuheshimisha. Yeye alichagua kuolewa na mtoto mdogo, ndo hizi ndo athari zake sasa hivi. Anajiona anazidi kuzeeka. Unajua wanawake tunazeeka haraka. Kwa hiyo anajiona anazidi kuzeeka, alafu kijana bado hana nguvu na nini. Kwa hiyo kila akiona mtu amekatiza mbele ya kijana wake anahisi yani kwa sababu kampenda yeye, mimi siwezi nikampenda mtu ambaye hata hana kazi. Tutakula nini?
Anaigiza jamani.
Anaigiza nini? Wapi?
Nani huko kazini kwake yupo pia nini namuona pale crown.
Ukimwona anaigiza labda sijui hata kama analipwa. Kwa sababu ni yeye ndo waga analazimisha watu wamweke. Yaani hata hapa angeitwa yeye na Ligae angemvuta na yeye. Mradi wa wanawake, lakini ungemuona yule bwana yupo kama pochi. Kwa hiyo analazimisha producer, mweke na mume wangu, mweke na mume wangu. I don't know.
Unahisi una lipi la kumwambia Riyama ili haya yasiendelee sasa?
Mimi sio type yake. Atafute mzee mwenzie aliyefeli maisha. Mimi kama ni gari ndo kwanza limewaka la moto vibaya mno. Yani na mafanikio yangu mimi sio mtu wa kuonyesha vitu vyangu, lakini itanilazimu kuonyesha ili kumuonyesha kwamba mimi na yeye hatuwezi kukaa kwenye meza moja tukaongea chochote. Atafute mtu ambaye anaweza yani ambaye yupo kwenye ligi yake. Mimi sio Mswahili, sina mdomo wa kuita media, jamani njooni njooni mnisikilize. Me I don't do that. Nina mambo mengi sana, ratiba yangu iko very very busy. Wewe mwenyewe ulinitafuta, uliona leo niko Dodoma, kesho niko Iringa. Mama ongea na mwanawe ananisubiri, shootings zinanisubiri, mpenzi wangu maskini ya Mungu ananisubiri. Kwa hiyo nianze kugombana na Riyama ashafeli maisha. Ame kwanza kwao ndo aje kushindana na mimi.
Ameniambia mmepelekana kwenye vyombo vya kisheria. Ni kweli mahakamani na nini?
Nimempeleka mimi, nimemchukulia RB kwa sababu alipokuwa anakwenda anavuka mipaka. Management yangu ilikaa ikaniambia sasa enough is enough. Wewe kaa kimya. Hata hapa ninavyoongea najua tu nitakosana na management, lakini sina jinsi, lazima niweke mambo sawa. Kila kitu kipo ndani ya sheria na tayari ameshaiona cha moto chake, ameshaanza kukiona.
Ni kama kiasi gani hivi? Maana niliona kuna watu walikuwa wanasema kuna Haji na dadangu Maimartha alivyoshindwana, kuna ilikuwa inataja bilioni kutajwa. Kwa hiyo sasa umedai fidia gani baada ya kuchafulia image yako?
Akidaiwa bilioni nitamuua bure, maskini ya Mungu, ana binti anamtegemea, hana hela hiyo, hana. Mimi nataka tu akae mbali na mimi, tuheshimiane. Alafu matusi aliyotukana hadharani, hiyo pesa itaenda hata kwa watoto yatima. Mimi I don't need pesa yake kwa sababu najua hana hela.
Kiasi gani unataka walau sasa iwe fundisho atoe kwa watoto yatima?
Kwa sababu bado hukumu haijatoka, hukumu ndio itaamua, serikali itaamua. Kwa mimi kwa sasa hivi namuonea tu huruma kwa sababu amekalia kutikavu.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye exclusive interview. Leo niko na dadangu hapa Marry, tuna story nyingi sana za kuzungumza naye. Mambo mzima lakini sasa umependeza.
Poa. Mzima, uko poa? Asante, hata wewe.
Muonekano wako mara nyingi unazingatia vitu gani hasa unapokuwa unatoka, upo kwenye public vitu kama hivi?
Nazingatia location na event maalum.
Okay, sawa. Watu wengi wamekuwa wakisifia bana Marry hazeeki, muonekano wake siku zote alivyo, bado anavutia. Unazingatia nini hasa kwenye afya yako pia?
Kiukweli naishi tu maisha ya Mtanzania wa kawaida, na katika watu ambao hawapumziki ni mimi, kwa sababu nafanya kazi usiku na mchana. Yaani ile kwamba Fanya mazoezi, kula vizuri, pumzika kwa wakati, mimi kwangu haipo. Kwa sababu hata kula vizuri sili vizuri, sili kwa wakati kutokana na nature ya kazi yangu. Mazoezi nafanya mara moja moja sana kutokana na leo niko Dar es Salaam, kesho niko Dodoma, na hata kulala pia nalala masaa machache sana. Ni Mungu tu ananisaidia, napambana.
Sasa hivi industry ya movie Tanzania naweza nikasema imekuwa vitu vingi sana vimeongezeka sana na
Wanahabari, hizi interview zetu zinazoendelea tunaomba mkifanya ili bango la Ligee lionekane, ndio italeta maana.
kwa tunamaliza
Hata kama utakuwa na maswali yako, ila bango la Ligee lionekane.
MC ana mbwembwe. Okay, sasa hivi industry ya Bongo Movie sasa hivi imekuwa sana, na ukitazama vitu vingi sana vimebadilika, wasanii wanapata endorsement kama hivi tunavyoona leo. Nataka nifahamu hasa nini ambacho sasa hivi naona industry imechangamka sana tofauti na miaka hivi nyuma karibuni kidogo.
Kiukweli sanaa imekuwa ni ajira kwetu sisi, tofauti na zamani. Sanaa ilikuwa ni sehemu ya kuuza sura. Wenzetu wa zamani walikuwa wanatumia sanaa kama sehemu ya kujionyesha ama kujiuza kwa ajili ya kuweza kuonekana pengine na matajiri, mapedeje. Lakini siku hizi hakuna mapedeje. Siku hizi pesa, kama hautafanya kazi ujue maisha yako yatakuwa ni ya level fulani hivi. Sanaa imekuwa inalipa. Tunawashukuru DSTV, tunawashukuru Azam, tunawashukuru hizi kampuni ambazo zimekuja kuwekeza kwenye industry. Ukizingatia Uba series imekuwa zaidi ya miaka 8, huu mwaka wa 9 unaenda wa 10 huko. Kwa hiyo mtu anakuwa na ajira ya kudumu ndani ya miaka 10, sio kitu kidogo. Na imekuwa inalipa zaidi, malipo yamekuwa ni makubwa zaidi tofauti na zamani wenzetu walivyokuwa wanalipwa. Kwa hiyo sanaa imekuwa ni kazi, ndio maana hata awareness kwenye sanaa imeongezeka na watu sasa hivi wameamka wanafanya kazi hasa, yani wanafanya kazi kazi, sio kuuza sura. Yeah.
Umezungumza pia kwenye Huba. Mmoja wa watu ambao mimi ilinifanya Huba nikaanza kuifuatilia walikuwa ni wewe. Nikiona zile scene zako na Biskitu pale, basi ilikuwa ni noma kweli yani. Nataka nifahamu utofauti wa kuigiza kwenye Huba na tamthilia zingine hasa ukoje sasa?
Uba mimi ni nyumbani, Uba imenilea na imenifundisha sanaa. Kwa sababu wakati naingia kwenye Uba naanza kuigiza na nilivyo leo ni tofauti. Hivi nilivyo leo ni matokeo ya Uba, kwa sababu Uba imekuwa ni tamthilia ambayo kwanza ilikuwa inaluka siku nyingi zaidi kuliko tamthilia nyingine yote kuwahi kutokea, lakini imekuwa ni tamthilia ambayo imekaa kwenye TV kwa kipindi kirefu zaidi kuliko tamthilia nyingine yoyote. Kwa hiyo ile hali ya kuwa unakwenda kazini kila siku, na kingine Uba imenikutanisha na wasanii wakubwa akiwemo Bi Mwenda, marehemu Grace Mapunda na wengine wengi ambao hata sikuota kufanya nao kazi, ambao tayari wana experience kubwa kazini. Kwa hiyo automatic tu utajikuta unaendana na ile kasi yao. Na pale ambapo unakosea, mama zangu wamekuwa mstari wa mbele sana kunielekeza na kunifundisha. Uba kwangu mimi ni zaidi ya chuo. Yaani nimejifunza vingi mengi mpaka leo naweza kusimama nikajitambulisha kama mwigizaji na Tanzania na nchi zingine zikanijua. Ni kwa sababu ya experience ambayo nimeipata ndani ya Uba, kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya director Aziz Mohamed na team nzima kwa ujumla.
Kuna time ilikuwa inafika ukikutana na watu mtaani wana feel ile kwamba kwa sababu anaigiza mama yake mchawi, basi hata kwenye maisha yake kuna namna hivi.
Kuna kipindi sini za uchawi zilivyozidi kuwa nyingi, hata DM zilipungua.
Niambie.
Yaani watu wanaogopa, asema hapana, mimi nilikuwa nakupenda, yani wewe ulikuwa mwanamke wa ndoto yangu, ila kwa uchawi uliomfanyia Nandy jana, sitaki hata kukuona.
Pole.
Kwa hiyo Uba imekuwa ni kama maisha ya kila siku, day to day life, ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru waandishi na madirectors wameweza kuifanya mpaka watu wanakuwa na ile hisia kwamba kweli huyu ni mchawi, kweli huyu ana roho mbaya, kweli huyu ni hivi. Kwa hiyo Uba ni sehemu ya maisha kiukweli na imetufunza.
Unapoigiza na mume wa mtu, mara nyingi sana huwa unazingatia vitu gani hasa kwenye kazi?
Tunapokuwa nje ya kamera, wewe ni mume wa mtu. Kamera inapowashwa, ninapoambiwa action, wewe ni wa kwangu mimi. I don't give a fuck about vitu vingine. Ehe.
Nikaona vichambo vingi sana kwa dadangu Riyama, kwako wewe.
Huko ndipo kwa napataka kuelekea.
Kwa nini akuchambe vile?
Hajiamini. Hajiamini na labda kuna vitu nimemzidi.
Mume wake anahofia.
Mume wake sio type yangu.
Kweli?
Hata dunia ikaumbwa upya, akabakia peke yake katika hii dunia, hana kitu hata kimoja cha kufanya mimi nikamtamani. Yeah.
Kwa nini kama anahisi kama kuna kitu umekifanya ndio maana kwa nini afanye vile?
Nafikiri umri wake umeshakwenda. Kuna vitu anatamani kufanya, kuna nguo anatamani kuvaa hawezi.
Kuna vitu anatamani kufanya, akiangalia umri, akiangalia situation ya maisha yake, anaona mwanaume aliye naye labda mbona kamwangalia Marry, labda anamtaka, mbona anacheka na Marry, labda anamtaka, kwa sababu yeye Riyama hawezi kuwa Marry. Kwa hiyo ifike wakati tukubaliane na wakati kwamba umri ukishaenda ama vitu fulani vikishakupita, fanya vitu ambavyo vitakuheshimisha. Yeye alichagua kuolewa na mtoto mdogo, hizi ndo athari zake sasa hivi. Anajiona anazidi kuzeeka. Unajua wanawake tunazeeka haraka. Kwa hiyo anajiona anazidi kuzeeka, afu kijana bado hana nguvu na nini. Kwa hiyo kila akiona mtu amekatiza mbele ya kijana wake anahisi yani kwa sababu kampenda yeye, mimi siwezi nikampenda mtu ambaye hata hana kazi. Tutakula nini?
Anaigiza jamani.
Anaigiza nini? Wapi?
Nani huko kazini kwake yupo pia nini namuona pale town.
Ukimwona anaigiza labda sijui hata kama analipwa. Kwa sababu ni yeye ndo waga analazimisha watu wamweke. Yaani hata hapa angeitwa yeye na Ligae angemvuta na yeye. Mradi wa wanawake, lakini ungemuona yule bwana yupo kama pochi. Kwa hiyo analazimisha producer, mweke na mume wangu, mweke na mume wangu. I don't know.
Unahisi una lipi la kumwambia Riyama ili haya yasiendelee sasa?
Mimi sio type yake. Atafute mzee mwenzie aliyefeli maisha. Mimi kama ni gari ndo kwanza limewaka la moto vibaya mno. Yani na mafanikio yangu mimi sio mtu wa kuonyesha vitu vyangu, lakini itanilazimu kuonyesha ili kumuonyesha kwamba mimi na yeye hatuwezi kukaa kwenye meza moja tukaongea chochote. Atafute mtu ambaye anaweza yani ambaye yupo kwenye ligi yake. Mimi sio Mswahili, sina mdomo wa kuita media, jamani njooni njooni mnisikilize. Me, I don't do that. Nina mambo mengi sana, ratiba yangu iko very very busy. Wewe mwenyewe ulinitafuta, uliona leo niko Dodoma, kesho niko Iringa. Mama ongea na mwanawe ananisubiri, shootings zinanisubiri, mpenzi wangu maskini ya Mungu ananisubiri. Kweli nianze kugombana na Riyama ashafeli maisha. Ame kwanza kwao ndo aje kushindana na mimi.
Ameniambia mmepelekana kwenye vyombo vya kisheria. Ni kweli mahakamani na nini?
Nimempeleka mimi, nimemchukulia RB kwa sababu alipokuwa anakwenda anavuka mipaka. Management yangu ilikaa ikaniambia sasa enough is enough. Wewe kaa kimya. Hata hapa ninavyoongea najua tu nitakosana na management, lakini sina jinsi, lazima niweke mambo sawa. Kila kitu kipo ndani ya sheria na tayari ameshaiona cha moto chake, ameshaanza kukiona.
Ni kama kiasi gani hivi? Maana niliona kuna watu walikuwa wanasema kuna Haji na dadangu Maimasa alivyoshindwana, kuna ilikuwa inataja bilioni kutajwa. Kwa kweli sasa umedai fidia gani baada ya kuchafulia image yako?
Akidaiwa bilioni nitamuua bure, maskini ya Mungu, ana binti anamtegemea, hana hela hiyo, hana. Mimi nataka tu akae mbali na mimi, tuheshimiane. Alafu matusi aliyotokana hadharani, hiyo pesa itaenda hata kwa watoto yatima. Mimi I don't need pesa yake kwa sababu najua hana hela.
Kiasi gani unataka walau sasa iwe fundisho atoe kwa watoto yatima?
Kwa sababu bado hukumu haijatoka, hukumu ndo itaamua, serikali itaamua. Kwa mimi kwa sasa hivi namuonea tu huruma kwa sababu amekalia kutikavu.
Neno moja sasa, wewe ni mwanamke pia, tumeona juzi kati hapa Zuchu mwanamke mwenzako ameolewa na Diamond, na yeye mwenyewe pia ameweka pale Mrs Nasibu. Kuna watu ambao wanazungumza mambo mengi sana na nini, dada alikuwa anang'ang'ania ndoa sio na nini. Kwa kweli sasa ulivyoiona ile kama mwanamke pia, ulifeel kitu gani, unaje pia mahusiano yako?
Maskini, yani kama kaolewa, unajua ndoa ni ibada na kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Wanawake wengi ndoto yetu kubwa imekuwa kuolewa na watu ambao tuko nao katika mahusiano. Lakini mara nyingine tunasahau kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga kwamba nani utaspend naye maisha yako yote, nani atakuwa wa kupita. Ila sisi tunapenda kuwahi, yani tunawaisha wakati mbele, tukiamini kwamba mwenza wako ule naye ni mtu sahihi. Kama Zuchu kaolewa na Diamond, mimi namuombea ndoa njema, namtakia kila laheri na namsihi bwana Diamond apunguze matukio. Zuchu bado ni mdogo na ni mzuri na ni binti ambaye ana opportunity nyingi kwa sababu bado mdogo. Unajua hata Riyama kwa nini anakasirika, umri umeshaenda, hana zile opportunity nyingi. Lakini ukiwa mdogo kama Zuchu, una nafasi ya kufanya vitu vingi sana kwenye jamii, una nafasi ya kukutana na mtu yeyote ambaye unatamani kukutana naye. Kwa hiyo hasiamini kwamba kwa Diamond ndo kafika mwisho. Hata kama anampenda vipi, kama hatakuwa mume bora, ana nafasi ya kuolewa hata mara 10, tofauti na ndugu yetu.
La mwisho naambiaje watu wanaokutazama sasa hivi?
Sorry?
La mwisho naambiaje mashabiki zako wanaokutazama pia?
Nawashukuru sana sana mashabiki zangu. Nyie ndo mabosi zangu, nyie ndo mmeniweka hapa. Naomba muendelee kufuatilia kazi zangu ambazo zinaendelea.
Msinichoke, mimi ni ndugu yenu na wategemea sana sana sana, na asante kwa support kubwa ambayo mnanionyesha. I'm appreciate.
Asante sana.
Thank you.
Okay, poa.